Hello my lovely people, karibuni sana tena katika siku ya leo. Ninayo faraja kubwa sana kukualika wewe popote pale ulipo unapozidi kutufuatilia katika safari yetu hii ya kugeuza fursa kuwa pesa. Na leo tunaendelea katika hatua ya pili ya safari yetu hii ya kugeuza fursa kuwa pesa. Safari ya kwanza ilikuwa ni kuiandaa akili ya mafanikio, na tayari tumeshafanya kazi hiyo, na ninaamini kwamba tayari umeshaandaa akili ya mafanikio, na ninaamini kwamba kwa sasa unaamini kwamba kufanikiwa inawezekana, na unaamini kwamba namna ulivyo na jinsi hivyo ulivyo na mahala ulipo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo katika hatua hii ya pili, nayo ni muhimu zaidi, ni kwamba tunaenda sasa kutazama shabaha ya maisha yako. Kumekuwa kuna vitabu lukuki vilivyoandikwa juu ya life purpose ya watu, na waandishi mbalimbali, wakufunzi mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia jambo hili katika dhana tofauti tofauti, na ni muhimu, sio jambo ambalo sio la muhimu, ni muhimu, na ndio maana lina vitabu vingi, lina kozi nyingi ambazo zimeandaliwa, mafunzo na semina nyingi sana ambazo zote zinajikita katika kusaidia ama kumsaidia mwanadamu kubaini shabaha ya maisha yake, kwa sababu kama utashindwa kubaini shabaha ya maisha yako ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu kwa ujumla mafanikio ni ile hali sasa ya kuyatenda yale ambayo kwayo umezaliwa uyatende. Kwa leo tutaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza kugundua shabaha ya maisha yako, jinsi ambavyo unaenda kubaini shape yako ambayo Mungu amekupatia ili kusudi uweze kutekeleza majukumu mbalimbali hapa duniani. Na moja ya jukumu hilo basi ni kutazama na kuona fursa na kuzigeuza fursa hizo kuwa pesa, kwa sababu pesa ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo tunaanza kusoma kitabu cha Yeremia. Ukisoma kitabu cha Yeremia ama Jeremiah, kinasomeka hivi. Nimeweka maneno haya ili usikie kana kwamba unaambiwa wewe moja kwa moja. Kwa hiyo huwa napenda kusoma neno la Mungu katika namna kwamba linaninyoshea mimi ama linakunyoshea wewe kidole. Huwa napenda kusoma hivyo. Kwa hiyo kama ukienda kusoma kitabu cha Jeremiah ama Yeremia, na kama utaona kuna utofauti mdogo wa maneno, si kwamba najaribu kutengeneza Biblia mpya, hapana. Najaribu kuonesha msisitizo kwamba hili neno unaambiwa wewe, sio Jeremiah tu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba kabla Mungu hajakuumba katika tumbo la mamayo alikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mamayo alikutakasa na kukuteua kwa kazi na shabaha maalum hapa duniani. Narudia. Kabla Mungu hajakuumba katika tumbo la mamayo alikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mamayo alikutakasa na kukuteua kwa kazi na shabaha maalum hapa duniani. Wakati Mungu anamwambia Yeremia, ilikuwa sasa kazi yake ilikuwa ni unabii kwa ajili ya mataifa. Sasa ni rahisi kwa Yeremia kwa sababu Mungu alimwambia moja kwa moja kwamba kazi yako ni hii. Sasa mimi na wewe tunapaswa kubaini kazi na shabaha ambayo Mungu ametuumba tuitekeleze kupitia shape ambayo Mungu ametupatia. Na hiyo shape ndio ambayo tunaenda kuitazama katika safari hii ama katika hatua hii muhimu ya pili ya kugeuza fursa kuwa pesa. Kwa hiyo kabla haujaanza shughuli ama Safari yako ya kugeuza fursa kuwa pesa ni muhimu sana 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 ukajua shabaha ya maisha yako hapa duniani. Unaweza ukaniuliza mimi swali gumu kwamba unawezaje kugundua shabaha ya maisha yako? Nami pia nimewahi kujiuliza swali hilo. Nimesoma vitabu vingi, nimehudhuria mafunzo na semina nyingi kujaribu kupata ufafanuzi na fununu za namna gani iliyo rahisi ya mimi kugundua shabaha ya maisha yangu. Kwa kweli naweza kusema kwamba njia sio rahisi, lakini inawezekana. Lakini katika pitapita yangu nilikutana na mchungaji anaitwa Rick Warren ambaye amesaidia sana katika kuelezea njia rahisi ya wewe kubaini ama kugundua shabaha ya maisha yako. Kwa hiyo leo tunaenda kuitumia njia hiyo ambayo mimi imenisaidia kugundua shabaha ya maisha yangu. Naweza nikaisema hapa kwamba mimi shabaha ya maisha yangu ni kueneza upendo. Na ndio maana naamini kwamba naamini katika upendo, naamini kwamba each one love one, kwamba kila mtu anapaswa kumpenda mwenzake. Na upendo ambao mimi ninauamini, ambao kwa upendo huo ninaona ndio shabaha ya maisha yangu. Lakini upendo ambao mimi ninataka niuishi, ambao ninaona ndio shabaha ya maisha yangu, ni ule upendo ambao nikikuta wewe hauna chakula, natakiwa au napaswa kuwa na uwezo wa kukulisha chakula. Nikikuta wewe uko uchi, napaswa kuwa na uwezo wa kukuvisha nguo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimebaini shabaha ya maisha yangu ni kusambaza upendo, lakini napaswa kuwa na majibu ya namna ya utekelezaji wa mapendo hayo. Ni lazima niwe na tiba ama suluhisho. Kwa hiyo ninapo sasa niligundua kwa namna gani, naweza nikaeleza kwa namna tukipata nafasi zaidi, lakini nilifuata hatua hizi ambazo mimi ninaenda kukuelekeza wewe, na wewe utagundua shabaha ya maisha yako. Lakini sasa nikatoa mfano tu. Mimi nikiangalia simulizi la mtu ambaye amepata matatizo makubwa sana, kama vile labda mtoto yatima amenyanyaswa na nini, huwa sichelewi kutokwa na machozi. Naweza nikatoa mfano, sikumbuki ilikuwa ni tarehe gani na mwaka kidogo umenitoka, lakini tukio ambalo nalikumbuka ni kwamba wakati Chidi Benz anautoa wimbo wake ule ambao ameimba na Kiuchila, yeah, ule wa muda aliopoteza hawezi kufidia na nini, maumivu aliyoyapitia na nini, analalamika maisha aliyoyapitia kwa sababu ya kuingia katika matumizi ya mihadarati na mateso yote aliyopitia, pengine rafiki zake walimshawishi na nini. Kwa hiyo mazingira kwa ujumla na watu anayalaumu kwamba amepitia mateso makali sana, na mateso hayo waliomsababishia hawana uwezo wa kuyalipia. Ule wimbo, uweze amini, siku ambayo ulikuwa introduced, sikumbuki kama ni Klaus ilikuwa au ni wapi, nililia sana. Na baada ya kulia nilipaswa nijiulize kuna connection gani. Kumbe baadaye nikaja kugundua sasa nilipokuja kujifunza kutafuta shabaha ya maisha yangu kwamba kumbe Mungu ananituma nioneshe upendo kwa watu wa aina hii wanaopitia mateso kama haya. Kwa hiyo nimekuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi kama vile Njia Panda vya Dr. Maro. Kwa hiyo aina ile ya vipindi, watu wanaokutana na misukosuko, watoto yatima, unakuta natokwa na machozi, naumia. Sasa sina fedha, nawasaidiaje? Kwa hiyo nikasema kwamba kuumia haitoshi. Na kitabu cha Yakobo nafikiri kinaeleza vizuri kwamba ni nani kati yenu ambaye atamwona mtu hana chakula na akamwambia kwamba basi nenda kwa jina la Yesu na ule mtu atashiba. Unapaswa ushughulike na hilo tatizo, mtu aweze kula. Na hata Yesu pale mlimani alipokuwa anafundisha, baada ya wale makutano kuwa na njaa, Yesu hakuwaombea. Aliwaambia wanafunzi wake tunapaswa kuwapa chakula hawa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna matatizo, suluhisho lake ni vitu. Kwa hiyo mimi nikasema Akili yangu natakiwa kuiandaa kutafuta fedha ili hawa watu ambao naumia kuwaona niwasaidie. Kwa nimekuja kugundua kwamba shabaha ya maisha yangu mimi ni upendo, na uzuri wa upendo ni lazima utoe. Na ndio maana katika Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya kuupenda ulimwengu nini kilifuata? Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, na hapo baadaye ikafuata nini? Akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo hakuna upendo ambao hauambatani na kutoa. Kwa hiyo baada ya kujifunza haya nikasema kwamba ninapaswa kuwapenda watu, lakini natakiwa nitafute fedha ambazo mimi naamini fedha kwa namna kubwa sana inatatua matatizo mengi. Nikisha kuwa na fedha ninaweza sasa kuwasaidia watu na kufanya utoaji. Kwa hiyo kama napenda mtoto yatima, napenda mwanamke mjane, ana watoto wake anataka kuwasomesha, natakiwa niwe na uwezo wa kuyajibu matatizo yake yale. Lile tatizo sio la kiroho, ni tatizo la kiufukara. Na tiba yake sio ya kiroho, tiba yake ni ya vitu. Tiba yake ni ya material. So I have to find materials so that I can fulfill my purpose. Kwa hiyo ni namna hiyo ndivyo kwa kifupi naweza kuelezea nilivyogundua shabaha ya maisha yangu. Kwa mimi naamini kwamba upendo ni shabaha kubwa kwa maisha yangu mimi. Na ndio maana wakati mwingine naweza nikaamua kufundisha haya yote niliyojifunza mimi kwa fedha nyingi, naweza nikafundisha bure kama nitaona kwamba mafundisho haya yanaweza kumsaidia mtu fulani aondokane na shida na ujinga ambao unamzingira. Kwa hiyo tuendelee sasa. Nataka nitoe hiyo dhana iwe wazi kwamba njia hii itakusaidia sana kubaini shabaha ya maisha yako. Na ukishabaini shabaha ya maisha yako inakuwa rahisi sana. Na ajabu iliyoje, naweza nikaelezea kidogo kwamba utakutana na watu ambao watakusaidia. Utakutana na watu ambao watakujalizia nyama. Utakutana na maajabu mengi. Naweza nikatoa mfano namna ambavyo nilikuwa naielewa Biblia kipindi kile nikiisoma, na sasa nilivyokuja kuona kwamba shabaha ya maisha yangu mimi ni upendo, yani tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Kwa unaona Mungu ananifunulia sasa kwamba baada ya kugundua shabaha yangu kuna vitu kama vinarahisishwa hivi. Kwa hiyo utakuja kubaini, nisikufunulie uhondo wote, utakuja kubaini vizuri kabisa katika safari ambayo wewe utakuja kugundua shabaha ya maisha yako. Sasa baada ya kumwangalia Yeremia hapa alivyoambiwa, twende tuone kwa Yesu sasa. Je, Yesu alikurupuka tu kuanza kazi yake? Yesu alikuja kumhudumia kila mtu? Hapana. Yesu kwanza alijitambua. Alitambua shabaha ya maisha yake kabla ya kuanza shughuli yake. Yesu alijua anakuja kwa ajili ya nani na hakuja kwa ajili ya nani. Na hii itakusaidia tunapoenda sasa kubaini na kugeuza fursa kuwa pesa. Huwezi kumuuzia kila kitu kila mtu, haiwezekani. Ni lazima ujue kwamba bidhaa yako ama huduma yako ni kwa ajili ya nani na vile vile sio kwa ajili ya nani. Kwa hiyo tukisoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18, naomba nisome. Yesu anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma ili kuwaponya waliovunjika moyo, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Unaona, Yesu anaelezea ametumwa kwa ajili ya nini. Yesu anaelezea shabaha ya maisha yake. Yesu anaelezea amekuja kufanya nini duniani kabla ya kuanza kazi yake. Yesu anajua amekuja kwa ajili ya nani. Na kuna sehemu nyingine Yesu yuko wazi kabisa amesema kwamba sikuja, kwa Kiingereza inakuwa rahisi kidogo kwamba I have not come to call righteous but sinners to repentance. Kwamba hakuja kwa ajili ya watu wema na werevu, amekuja kwa ajili ya wadhambi. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya wadhambi. Kwa hiyo Yesu anajua amekuja kwa ajili ya nani na anajua hakuja kwa ajili ya nani. Na wale watu ambao Yesu hakuja kwa ajili yao hawakumuelewa, na wengine ndio waliosababisha mpaka wakamuua.
Lakini wale watu ambao Yesu alikuja kwa ajili yao walimwelewa kwa urahisi sana. Wewe ukiuza bidhaa yako kwa mtu ambaye si kwa ajili yako na si kwa ajili ya bidhaa hiyo, hatokuelewa. Huenda atakutusi ama atakuita wewe ni tapeli. Lakini ukiweza kumbaini mteja wako mahususi, atakuelewa na huyo utafanya naye mabadilisho hayo ya kugeuza fursa kuwa pesa. Kwa hiyo kutoka kwenye simulizi hili tunajifunza kwamba hata Yesu kabla ya kuanza utumishi wake kwa umma alijua amekuja kwa ajili gani na kwa ajili ya nani na kwa nini. Aya hii inatuonesha makundi matano ambayo kwayo Yesu alikuja sanjari na suluhisho kwa kila kundi. Fantastic. Yesu hapa anaeleza kwamba amekuja kwa ajili ya haya makundi matano, lakini sasa haya, umekuja kwa ajili ya watu maskini, unawapa kitu gani? Umekuja kwa ajili ya watu ambao wamevunjika moyo, kuwafanyia nini? Umekuja kwa ajili ya watu vipofu, kuwafanyia nini? Umekuja kwa ajili ya watu wanaokandamizwa, umekuja kuwafanyia nini? Kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba amekuja kwa ajili ya watu fulani, lakini amebeba suluhisho la matatizo yao. Wewe utakapokuja kubaini fursa, manake utatatua tatizo la watu fulani baada ya kuwatambua watu hao kupitia matatizo yao, lakini utawapa suluhisho. Na ukiwapa suluhisho, watu hao watakulipa kutokana na thamani ama kulingana na thamani unayowapa. Hiyo mimi naita valuepreneurship. Yaani ni mtu ambaye unageuza fursa ama unageuza thamani kwa pesa. Na ndio mtindo wenyewe ambao tutaenda kufanya hapa. Sijui kama Yesu alitoza, sina ushahidi, lakini ninachojua ni kwamba Yesu alifanya yale yote aliyofanya bure kabisa. Sisi hatuwezi kufanya bure kwa kila muda kwa sababu tunahitaji fedha ili walau tuwe online hivi. Hapa lazima nilipie bando. Kwa hiyo hatutofanya bure nyakati zote, lakini kuna nyakati ikibidi tutafanya bure. Sawa? Kwa hiyo tuangalie makundi matano ambayo Yesu alikuja kwayo. Na Yesu hapa alikuwa na nukuu maneno hayo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nisingependa tuzame huko kwa sababu sifundishi Biblia. Siku ya kufundisha Biblia tutajikita zaidi katika hayo mambo. Leo nafundisha jinsi ambavyo wewe utagundua shabaha ya maisha yako. Sawa? Alright. So makundi matano ambayo Yesu kwayo alikuja, kundi la kwanza ni maskini. Aliwaletea nini? Habari njema. Watu maskini wanahitaji habari njema. Habari njema. Lakini alikuja pia kwa ajili ya watu waliovunjika moyo. Watu waliovunjika moyo wanahitaji uponyaji. Ukichukua habari njema ukampelekea mtu aliyevunjika moyo, hiyo taarifa kwake haitofanya kazi kwa sababu yeye anachohitaji ni uponyaji. Kwa ni lazima uangalie, usigeuzegeuze hapa suluhisho. Kwamba kwa kuwa una suluhisho basi unampa kila mtu. Kama unauza dawa zinazosaidia kuongeza nguvu za kiume ambazo siku hizi ni maarufu, nimetoa mfano ili kila mtu aelewe. Hauwezi kumuuzia kila mtu. Kuna wengine ni malijali hawahitaji hizo dawa. Pengine atakuona wewe kijana vipi, mbona shida? Kwa nini unanitangazia mimi kuniuzia dawa za nguvu za kiume? Hana hayo matatizo. Kwa hiyo sio kila suluhisho unapaswa kumpa kila mtu. Ni lazima ujue. Sasa ukimjua mtu ambaye ana shida za nguvu za kiume, ndoa yake iko rehani, ukimwambia hata milioni 1 kama anayo yuko tayari kukulipa. Yeah? Kwa mfano ukiumwa jino huwa unaangalia uende kwa daktari gani, amesoma kweli daktari wenyewe, ana vyeti, alipata GPA ya ngapi, unaangalia hata dini yake. Hujui huku nje unaweza kufanya mbaguzi, yule dini ile hapana. Siku ukiumwa jino unaenda kwa daktari yeyote yule, hata kama ni mpagani, utamwonyesha jino lako na akushughulikie. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia mtu ambaye ana uhitaji kama mgonjwa wa jino. Mimi nakumbuka nimewahi kuumwa jino, nimeenda hospitali nikamwambia daktari atoe tu meno yote, kwa sababu unaona kila jino linauma. Daktari akaniambia hapana, ni jino moja ambayo ina shida na hili jino ni la asili, hatuwezi kulitoa, hatuwezi kuling'oa, basi wewe naomba utulie, tutaliziba. Nakumbuka ni 2017, tangia limezibwa mpaka leo sina shida tena ya meno. Lakini mimi nitamani yang'olewe yote.
Kwa hiyo maanake ukiwa na shida ya namna hiyo, hiyo urgency, the point of emergency and urgent, huangalii mambo mengine, unachohitaji wewe ni kupona. Kwa hiyo ukimpata mteja huyu na ukampa suluhisho lenye kutatua tatizo lake ambalo linamuumiza, ni rahisi sana kukulipa. Kwa hiyo kundi la pili ambalo Yesu alikuja kwa ajili yao ni waliovunjika moyo, na aliwaletea uponyaji, lakini pia alikuja kwa ajili ya wafungwa, aliwapatia uhuru. Hakuna kitu wafungwa wanahitaji kama uhuru. Siku ukivunja mlango wa magereza, wafungwa hawatokimbilia hotelini kula chakula. Yaani watakimbilia sehemu ambayo watajihisi wako uhuru. Hakuna kitu wanakihitaji zaidi ya uhuru, na Yesu alijua hilo. Pia alikuja kwa ajili ya vipofu kuwapa nuru na kuona tena. Kipofu hakuna kitu anakihitaji kama kuona tena. Kwa hiyo ukimwambia kipofu, bwana, nimekununulia jinsi nzuri sana, hebu iangalie kwanza, hata hawezi kuiona. Kwa hiyo yupo tayari hata atembee uchi lakini aone. Maona? Kwa Yesu alijua wateja wake ni akina nani na walimuelewa. Kwa mfano mmoja, kulikuwa na kipofu yuko njiani anaita, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Wale watu wakaambia, wewe bwana, wewe ni kipofu, hebu achana na habari za kumsumbua huyu mwamba. Huyu mwamba ana kazi ya kufanya. Umeona? Anapiga makelele wanafunzi wake. Yesu akamwambia, bwana wewe, kwa nini unapiga piga makelele unamsumbua master? Yesu akasema, kulikoni? Akamwambia, mwiteni, mleteni hapa. Akamwita, akamponya. Alimponya kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa namna ile. Na aliwapa kazi yake ni kuwaponya. Na alipomponya alimwambia, wewe nenda zako. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unaona hata kipofu mwenyewe alipoona kwamba Yesu ana hiyo huduma, huenda alishasikia kwamba Yesu ameshaponya watu wengi ama ameshawarudishia watu uono wengi, akaona hii ndio fursa. Ndio fursa hii. Kwa sababu master yuko hapa. Kwa hiyo Yesu akamsaidia. Lakini vile vile Yesu alikuja kwa ajili ya hili kundi la tano la wanaokandamizwa, na watu ambao wanakandamizwa wanachokitaka zaidi ni uhuru. Angalia nchi zile za kidikteta wanazokandamizwa, wanachokitaka watu ni uhuru. Yeah? Ndio maana kuna wakati katika nchi kunakuwa na dhana kwamba tunahitaji maendeleo ya watu ama maendeleo ya vitu. Dikteta analeta maendeleo ya vitu, lakini watu wanataka maendeleo ya watu. Moja ya msingi wa maendeleo ya watu ni uhuru wa watu. Kwa ukiwakandamiza watu, hata kama ukaweza kuwapatia barabara nzuri na vitu vizuri, bado watadai uhuru. Kwa Yesu alijua kwamba amekuja kwa ajili ya watu wanaosetwa ili awapatie uhuru. Kwa sababu hiyo ndio shida yao kubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo Yesu anavyotufundisha jinsi ambavyo unapaswa kugundua shabaha ya maisha yako, unapaswa kugundua makundi ya watu ambayo kwayo umekuja na uwape suluhisho ambalo kwayo litatatua changamoto zao. Sasa ni wasaa murwa kwako kubaini shabaha ya maisha yako. Shabaha ya maisha yako imo kupitia baraka ambazo Mungu amekubariki na kukukirimia. Mungu amekupatia potential na uwezo wa kuzalisha bidhaa ama huduma, hata uwe na uwezo wa kulitawala soko. Yaani uwezo wa kugeuza fursa kuwa pesa na hatimaye kuichuma fanaka na furaha hapa duniani. Biblia inasema kwamba Mungu baada ya kuumba wanadamu aliwabariki. Aliwabariki na vitu gani? Aliwapatia shape. Yeah? Na baada tu ya kuwabariki Mungu akawaambia mkawe fruitful, mkawe reproductive, mka replenish na mka subdue the world. Yeah? So Mungu alijua kwamba kupitia zile baraka ambazo nimewapa, baraka ambazo zina shape ndani yake, kupitia hiyo shape ndio mnaweza kuwa productive na kutawala ulimwengu. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu amekubariki wewe zinatosha kugeuza fursa kuwa pesa. Twende tuzidi kuona hii bahati ambayo umeipata leo. Hivyo basi, leo tutaanza kuzibaini baraka hizo alizokukirimia Mungu kupitia shape yako. Kwani Mungu amekupatia shape maalum kwa ajili ya kazi maalum na kwa watu maalum hapa duniani. Shape kwa maana ya shape.
haiwezi kufanya kazi kila mahala. Haiwezi kufanya kazi kila mahala. Hata spana huwa haiwezi kufungua kila aina ya nati. Kwa hiyo Mungu amekuumba wewe shape, amekupa hiyo shape maalum kwa ajili ya kazi maalum na kwa ajili ya watu maalum. Hiyo shape yako. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza kuiangalia shape. Sasa shape ni nini? Je, ni hilo umbo lako? Kama ni msichana labda ni huo umodo wako? Hapana, hatuzungumzii hiyo shape. Hapa tunazungumzia shape ya kiroho, shape ambayo itakupa mafanikio, sio hiyo shape ya mwili. Shape hapa inasimama badala ya maneno haya matano. S maana yake ni spiritual gift. Hivi ni vipaji vya Roho Mtakatifu. Na H ni heart au moyo ama passion, vitu ambavyo unavipenda. Na A ni abilities, hapa tunazungumzia talanta ama karama ambazo Mungu amekukirimia ama amekubariki. Na P ni personality, utu wako. Na E ambayo inamalizia neno shape ni experience, uzoefu wako, uzoefu uliopitia, mzuri, mbaya, wa mateso, wa maumivu makali, hayo yote, uzoefu huo wote ni muhimu sana, ambao kwa jumla unatengeneza shape, na kupitia hiyo shape ndimo kumejificha shabaha ya maisha yako. Kwa tutaenda kuona kila moja katika undani wake, na niweke hapa sawa kwamba hii shape ni kadiri ya Rick Warren. Huu ni mchungaji ambaye ameweza kufundisha jinsi ambavyo unaweza ukagundua shabaha ya maisha yako kwa urahisi sana. Na mimi nimefurahi sana baada ya kusoma kitabu chake, niliweza kubaini shabaha ya maisha yangu kwa urahisi sana. Na kadiri nilivyokuwa nikijaribu kuitest ama kuijaribu hiyo shabaha ya maisha yangu, nilikuja kupata uhakika kwamba kweli mimi nimeumbwa kwa ajili ya shabaha hiyo. Kwa hiyo naamini nawe itakusaidia sana. Kwa hiyo twende tukaone kwa undani zaidi.